Watu wanataka kuleta siasa ati kila wiki wanapiga picha moja kwa hoteli na kusema watashindana na Rais Ruto. Yaani niliangalia ile picha nikacheka mimi peke yangu, nasema po, kwani Ruto wako na bahati namna gani? Kama hawa ndio watu wanashindana na mheshimiwa rais, hata afadhali atuachie sisi tujifundishe na hawa. Ati wameshikanisha ile mkora tulifukuza ule wa Munyoro, ule aliiba mali ya watoto wa ndugu yake ambaye amekufa, na Kalonzo ambaye kazi yake ni kuchanua nywele peke yake, na mwingine Wajackoyah, na Martha Karua Chebolgong, na sijui gani ingine. Ati hiyo ndio watu watashindana na Ruto kweli? Ah, please bwana, mtafute biashara ingine. Na niwaambie Rais Ruto hajaanza siasa. Kwa saa hii bado wako kwa maendeleo. Wakati atapiga race gari yake ya siasa, mtaona moshi peke yake.
Mtazamaji, wa hisia ya kwamba William Samoei Ruto, huyo ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ambaye juzi amepigwa na kiatu kule upande wa Migori, anaweza akakubali ushindi ifikapo mwaka 2027 wakati ambapo uchaguzi utafanywa. Kama unadhania kwamba atakubali, naweza ukaniambia kwenye sehemu ya maoni, na kama unajua ya kwamba haizi akakubali kwa sababu alisema kwamba yeye mwenyewe ana mipango yake, pia unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya maoni.
Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele.
William Ruto will win election by over 99%. Ni vile tu binadamu wapatangi 100%. 99%. Kenya mzima inaunga Rais William Ruto vile wamekuja pamoja na Raila Odinga. So hii 2027 is done deal. Wale wanataka urais wapangane 2032. But on this one, William vile amepanga, simulisikia anasema kutoka Kotulo mpaka Tarbaj, mpaka sijui Isiolo, mpaka Modogashe, mpaka Elwak, mpaka wapi. Mtu mwenye anajua hiyo mabarabara yote ni mtu ya kushindwa. Wewe usikia anajua hapa Western, anajua Nandi, hiyo ni mtu ya kushindwa kweli? Hawa watu wajipa mpaka hapa tuko Musangare.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Kukumbusha tu mtazamaji, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani, unatazama video hizi ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Vile vile ningependa kusema shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, wale watu ambao wako kule upande wa Dubai, watu kama Element 254, watu kama kina JBs, wale watu ambao kuna mmoja kwa kule upande wa Tanzania, Arusha, wenye wako Uganda, Dodoma, pale pote pale ambapo ulipo, nashukuru sana kwa yale mambo ambayo mnayataka ama mnayafanya. Kuna baadhi yenu wameanza kuniambia kwamba niwafanyie video, ndio maana nimeamua kufanya hii video. So this video, I'm doing this video in courtesy of Joy Kalan from Taita Taveta. Joy Kalan, this video is yours. Niliwaambia mtazamaji kwamba iwapo unahisi kwamba kuna video ambayo inapaswa kulifanya ama unapaswa kuelewa, unaweza ukaniambia tu na nitalifanya. So hii video nafanya in courtesy of Joy Kalan akiwa kule upande wa Taita Taveta. Tukiingia kwenye mjadala mtazamaji, ningependa kusema hivi. Ndio maana nilianza na swali ya kwamba wahisia kuwa William Samoei Ruto atakubali kushindwa. Kwa sababu kila wakati unasikia Ruto akizungumza anasema kwamba yeye ana mipango, that he has a plan. So plan gani ambayo William Samoei Ruto ako nayo? Na iwapo tutafika mwaka 2027 ya kufanya uchaguzi, sisi kama wananchi tunapaswa sasa kufanya uchaguzi, unahisia kwamba we mwenyewe wadhania kwamba yeye mwenyewe atakubali? Na kama atakubali, basi bila shaka ni timu gani ama ni kikundi gani cha watu ambacho kinaweza kikamtoa afisini? Nataka tuangalie hapa. Nimejaribu kuketi chini nikaangalia. Nimefanya utafiti wangu, nimeangalia angalia hapa na pale, nikakuja nikagundua kwamba on a serious note, this opposition team, unaona hii kikundi ambayo imebeba Martha Karua, imebeba Rigathi Gachagua, imebeba Kalonzo Musyoka, imebeba watu kama Muturi, imebeba Watu kama Linturi, kuna watu wengine wanne. Actually yani wanne ambao wanne watano kama sijakosea, wenye wanakosa kwa hii team. Yenye tuseme leo tu, leo hao watu pia waamue na waseme kwamba wameamua kuungana na kina Wamunyoro, basi Ruto ataenda nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Kwa nini nasema hivyo? Nataka tuseme hivi, this team imeserve. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa siasa for almost 40 years. Martha Karua amekuwa kwa siasa for almost 32 years. Unaona hiyo kitu? Kalonzo amekuwa 40 years, Martha Karua amekuwa almost 32 years. Rigathi Gachagua amekuwa something like around 20 years if I'm not wrong, kwa sababu hata more than 20 years. Gachagua amekuwa 20 25 years kwa sababu alikuwa okay, wakati ambapo alikuwa chief, hatuwezi kusema kwamba alikuwa kwa siasa, hiyo ilikuwa department nyingine. Akaenda akawa MP, baada ya kuwa MP akawa PA wa Ruto, PA wa Uhuru Kenyatta. Baada ya kuwa PA wa Uhuru Kenyatta ndio akaja akawa naibu wa rais. So Gachagua pia ameserve, amekuwa kwa siasa for quite some times. Angalia mtu kama Muturi pia amekuwa for almost 10 years. 10 15 years. Linturi amekuwa in short hao watu wote wamekuwa kwa siasa, watu kama kina Eugene Wamalwa. Lakini swali ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba wakati ambapo hao watu walikuwa kwa siasa, what is it that they did to their people? Juzi nimeuliza ya kwamba what is it that this team did or have done to their people that may make them win the election, that may make them convince now the people that are supposed to elect them that sisi kama viongozi kuna yale mambo ambayo tulikuwa tunataka tuyafanye lakini hatukuyafanya. Okay, mtu kama Matiang'i is in a very good position ya kuwin. That one you accept. Lakini we also have to know that in as much as Matiang'i is the best candidate, lazima awe na team strong. Ushaelewa? Lazima awe na backup. Mtazamaji, shule ama kampuni hata kama iko na stima na ile stima haiwezi ikapotea, lazima kuwe na backup ya generator. Narudia, shule, kampuni, hata tuseme stima haijawahi potea ama haitawahi potea, hatuwezi tukajua kile ambacho kitafanyika, lazima kuwe na backup. Shule hata iwe iko na mwalimu wa hesabu mzuri aje ambaye anaweza kufunza kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, lazima kuwe na walimu wengine wa hisabati ambao wanaweza wakamsaidia. There must be some backup. And lazima hata principal awe mzuri aje, lazima awe na wale walimu ambao wana backup, wanafunza wanafunzi, kwa sababu principal hata mwalimu mkuu atakuwa anafunza kila mmoja. So lazima awe na walimu ambao watakuwa wanamsaidia kwa kazi ili wahakikishe kwamba wanafunzi wamepita mtihani. So that is what is happening right here. Matiang'i is a very good candidate. Lakini how good will he be, or how good will it be that is good, lakini saa wale watu ambao wako nyuma yake, what are they doing? Are they really worthy? Like can they give him the best that he needs to get? In as much as Matiang'i anaweza, unajua Matiang'i ni Mkisii, na Matiang'i ikiwa Mkisii automatically kura za Kisii ako nazo. Aya, kura za Nyanza tunaweza kusema kwamba sehemu already Matiang'i ako nayo. Tukienda kule upande wa Western, huko Western Matiang'i anataka mtu kule ambaye anaweza kumsaidia. Like hata wakienda kule, mtu ambaye anaweza kapanga mikutano, anaweza kafanya nini. He needs someone from that area. Ndio maana tuko na Eugene Wamalwa, lakini swali ni, is Eugene Wamalwa in a position to mobilize people? Ya kwamba Fred Matiang'i, Fred Okongo Matiang'i anaenda Western, so watu wa Western wanapaswa kukusanyika ili wamsikie Matiang'i. Matiang'i jinsi ambavyo alikuwa alienda Wamunyoro juzi, there must be somebody there to organize or to mobilize people because Matiang'i is coming. So kama watu kama hawa watapatikana na kama watu kama hawa hawatakuwa strong, sijui ataenda Ukambani lini, lakini Ukambani pia lazima kuwe Kalonzo. Is Kalonzo Musyoka in a position to mobilize people to tell them that Matiang'i is coming? So are you seeing Hata kule upande wa Coastal Province lazima yani najaribu kusema kwamba kila sehemu lazima kuwe na mtu ambaye anaweza ka represent like hao watu, seme kwamba sasa mimi Matiang'i anakuja, tunapaswa kufanya moja mbili tatu, tuhakikishe kwamba kuja kwake kimeleta manufaa kwetu. Nimeleta hiyo narrative kwa sababu hapa nina watu wanne ambao hao watu kama wanaweza kuwa na bahati na wa convince ili waungane nao kwa hii timu yao, mambo itaisha. Tuangalie mtu kama Maraga na Omtata. Tuanzie hapo. Wewe niambie, uchukue Maraga na uchukue Omtata uwaunganishe kwa hiki kikundi, kama hiki kikundi haitakuwa ile ambayo watu wanaogopa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema kwa sababu ukijaribu kuangalia mtu kama Matiang'i, mtu kama Maraga na mtu kama Omtata, they have Kenya at heart. Like wanaweza wakapigania hii Kenya, wanaweza wakapigania wananchi vizuri, wanaweza wakatetea wananchi vizuri. But kuna shida. They are very good. This Maraga and Omtata are very good. Lakini lazima tukubali kwamba mtu yote ambaye ni mzuri lazima awe na changamoto zake. Na sasa changamoto ambayo hao watu wawili wako nayo ni kwamba they are too holy. Na hii siasa ya Kenya nimegundua kitu kimoja. Jinsi ambavyo unaona William Ruto anasema kwamba nina mpango. Sijui mara nitafanya moja mbili tatu, mimi na mipango, nitacheza, nitafanya moja mbili tatu tarara bla bla bla. Ati sitashindwa. Wewe niambie Maraga, uweke Maraga na Omtata. Alafu mkue kwa mkutano na waambie kwamba mnataka kupanga jinsi ambavyo mtaiba kura. Ata watakubali? No, no. That is why nimekuambia kwamba they are very good, eh? Omtata and Matiang'i and Maraga, they are very good, but they have one problem. They are too holy for Kenyan politics. Kenyan politics haitaki, nimegundua kitu moja na hawa viongozi ya kwamba Kenyan politics haitaki mtu ambaye ako too holy. If you are too holy, you don't fit. That is what I've come to realize. Because wale watu wazuri wakijitokeza hawapati nafasi kwa sababu hawafanyi yale mambo ambayo wale watu wengine wanayafanya. Sasa uniambie, ndio maana nimeuliza kwamba wewe uniambie kwamba umekaa kwa mikutano na Omtata na Maraga alafu uambie ya kwamba mnapanga jinsi ambavyo mtaiba kura, kama watakubali. Hawawezi. Mtu mwingine ambaye hii timu inataka sana ni mtu kama Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi is a very good man. Ukijaribu kuangalia upstairs is very sharp, economic wise is very clever, he understands everything. Unaona Jimmy Wanjigi na Ndindi Nyoro hao ni wale watu ambao wame economic, yani hata ukisema kwamba sasa ni nani anaweza pewa nafasi kwa mfano ya kuadvise president on matters economic, then I think these two guys can do that job. So number one, nimekuambia kama hii team inaweza ikapata Omtata na ipate Maraga and then waje wakapate Jimmy Wanjigi, Ndindi Nyoro, alafu wa mwisho wapate Babu Owino. Babu Owino has got this charisma. Ukijaribu kuangalia Babu Owino ni yule mtu ambaye yani he understands the wave, anaelewa jinsi ambavyo mambo yako. Na ukijaribu Gen Z say that they are partyless, they are leaderless and they are tribeless. Ana ikabaki hivyo. Ndio maana uliona watu kama kina Kasmuel wakati ambao walijitokeza, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuwasikiza. Unaona mtu kama Morara Kebaso wakati ambapo alijitokeza, alikuja akadanganya danganya watu, alafu baadaye watu wakaja wakagundua ya kwamba yeye ni mtu mbaya. Ndio maana sasa hivi unaona kila wakati anapiga Fred Matiang'i, anapiga Martha Karua, anapiga Rigathi Gachagua. So Morara Kebaso is fighting everybody. Why? Kwa sababu hajaletwa kwa ile meza. Na wakati wote ambapo utaona kwamba hauitwi kwa meza, mlikula na wazee kwa meza moja, alafu baadaye unasikia kwamba hao wazee wamekutana na wewe mwenyewe hujaitwa, wewe jua kwamba in the previous meeting or in the previous sitting you misbehaved automatically. Kwa nini hawakumuita? Na kila walikuwa wanamuita hata wakaenda wakakutana. Ndio maana so hiyo uchungu, ndio maana unaona kwamba kila wakati anapiga, sijui mara huyu amefanya nini, mara huyu amefanya nini, because of the bitterness. So wanne nimekuambia ni watano, nimekuambia ni Babu Owino.
Babu Owino knows how to relate with the people. Ukijaribu kuangalia over years now, it has been over years since we people watu wali graduate. Babu Owino has been the most vocal university president since atoke shule. And everybody, mtu yote ambaye anataka kuingia kwenye siasa ama ni mwanafunzi wa university na anataka kufanya political science, the only person that they normally look like wanataka kukua kama huyo ni Babu Owino. So hiyo inakuonyesha kwamba Babu Owino, in as much as Gen Zs are tribalist, they're leaderless and they're partyless, Babu Owino akiwaambia kwamba we need to do this or we were supposed to do this, they will do it. So sasa hivi nikwambie, Babu Owino aseme kwamba yeye mwenyewe ametoka ODM na ameamua kwenda kuungana na Wamunyoro, you'll not be surprised. You'll be surprised ukiona ya kwamba watu wote wamebadilisha mawazo yao. Ushaelewa? So in short, in other words, what I'm trying to say is that hiki kikundi kinahitaji tu hawa watu, kinahitaji tu Maraga, kinahitaji Omtata, kinahitaji Jimmy Wanjigi, kinahitaji Ndindi Nyoro, alafu wa mwisho kinahitaji Babu Owino. Wakipata hawa watu tano, basi kila kitu kiko sawa, na hata waamue sasa waseme kwamba sasa tunataka kumsimamisha Fred Matiang'i, watamsimamisha. Nimeshangaa, sijui ni nani alikuwa anasema kwamba hii kikundi cha hao watu kile ambacho wanakifanya ni cha bure kama watamchagua Kalonzo Musyoka awe rais. Anyway, mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni kwa sababu hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Nawe pia nisikie maoni yako, unasemaje? Na usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka, mtazamaji, uwe mtu wa kwanza kupata, especially ama haswa kwa wale watu ambao tunakutana nao kwa mara ya kwanza. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.